Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na moja ya video. Video hii baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat, Juma Lokole na yeye ameiona akaja akatia neno. Zari the Boss Lady kwenye video hii anaonyesha mbwembwe kweli kweli akiwa zake Nairobi kwa kina Tanasha Donna Oketch. Leo kutakuwa na jambo lake pale Nairobi. Nadhani siku kadhaa zilizopita alikuwa Rwanda na amefanya balaa lake, lakini this time ni time ya Nairobi. Nafikiria labda hata Tanzania atarejea kufanya kile ambacho anakifanya leo Nairobi. Moja ya video hii ambayo Zari the Boss Lady anaweza kuonyesha mbwembwe zake kweli kweli. Ni video ambayo inafurahisha kiujumla, ni video ambayo imewafurahisha mashabiki zake, ni video ambayo mpaka Juma Lokole imemfurahisha kweli kweli. Akiwa kwa mke mwenza huko Kenya kwao, ameweza kuposti moja ya video hii. Zari the Boss Lady akiwa Kenya ni kama yupo Uganda tu. Zari the Boss Lady akiwa Tanzania ni kama yupo Uganda tu. Lakini Juma Lokole yeye pia baada ya kuitazama video hii Zari the Boss Lady akionyesha mbwembwe zake, amekuja akatia maoni yake akisema kwamba Zari mzuri sana mashallah, kisha akaweka emoji za makopa kopa ya kutosha, akaweza kuposti moja ya video hii hapa.
Anyway.
Because they know the ins and outs. Because they know the ins and outs.
Na fikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo Zari the Boss Lady akiwa zake Nairobi. Leo usiku kutakuwa na jambo lake kubwa kabisa. Sasa baada ya kuposti video hiyo, Juma Lokole akatia neno lake. Walimwengu na wao kama wanavyowafahamu hawezi kuacha kusema kitu kutokana na hiki alichokifanya Zari the Boss Lady. Je, wewe unazungumzia nini moja ya video hiyo ambayo tumetoka kuitazama hapo? Video ambayo inamuonyesha Zari the Boss Lady akijaribu kujitutumua, akijaribu kuonyesha ubosi wake akiwa zake Nairobi, Kenya. Sasa huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kama unamkubali Zari ni mzuri, like hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kazeeka sana huyu. Umri umeenda, umri umekata, kilomita zimesonga. Lakini mzuri na sajari hizo, mzuri na sajari hizo, makope ya kubandika, nywele za kubandika, matako ya kutengeneza, uzuri wa wapi sasa wewe Juma? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba uzuri kuisha. Huyu akaja akasema kwamba pesa ndo kila kitu. Pesa ndo kila kitu. Cheki alivyopendeza hadi mtu unajikuta unalia tu. Pesa ndo kila kitu, pesa sabuni ya roho. Hebu mtazame Zari the Boss Lady alivyopendeza. Unaweza ukajikuta unalia tu. Unajua Zari the Boss Lady amekuwa akifananishwa na watoto wa 2000, kwamba ana miaka labda ana miaka 20, 25, kumbe ni mtu ambaye ana miaka 40 na kadhalika, 40 kama na 5 hivi, lakini tumekuwa tukimfananisha kama na miaka 20 na kwa sababu tukiwaangalia watoto wa miaka 2000 ambao wana miaka 20, ukimtazama na Zari the Boss Lady unamuona yani unamuona yule binti amezeeka kuliko huyu mzee mzima. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mshamaliza kiki zenu na Zuchu, sasa mmehamia kwa Zari. Mshamaliza kiki zenu na Zuchu, sasa mmehamia kwa Zari the Boss Lady. Tena Zari ya tena zaidi ya sana, Mama Tini mrembo.
Akaweka emoji za makopa kopa, lakini kumbe yupo huyu big boss. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba money move, lakini kaza kufanana mzee kabisa, kaanza huyu alimaanisha kaanza kufanana na mzee kabisa. Zari the Boss Lady umri umeenda kiukweli, lakini sio kivile, ana umri wa miaka 45. Lakini walimwengu anakuambia Zari the Boss Lady ni mzee, amezeeka. Hebu tia maoni yako hapo chini. Je, unaizungumziaje moja ya video hii ambayo Zarina ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram?